Taarifa hii inatokea mjini Babati hapa mkoani Manyara. Ninayeripoti taarifa hii ni mimi Marcel Lazaro, mwandishi wa Global TV. Hali ya taharuki imeibuka katika baa moja hapa mjini Babati baada ya kijana mmoja ambaye alianza kumshambulia kijana mwenzake kwa kutumia panga na kumjeruhi katika sehemu ya mwili wake, hali ambayo ilizua taharuki miongoni mwa wananchi waliokuwa wakitumia barabara hiyo pamoja na wananchi waliokuwemo katika eneo hilo. Baada ya kushuhudia ugomvi huo baina ya kijana huyo pamoja na mhudumu wa baa hiyo, wananchi walikusanyika na kuanza kumshambulia kijana huyo aliyeanzisha vurugu hizo na kusababisha hali ya taharuki katika eneo hilo na wananchi kusitisha shughuli zao. Baada ya muda kidogo, jeshi la polisi likafika katika eneo hilo na kutuliza hali ikawa shwari, na mtuhumiwa akachukuliwa kupelekwa katika kituo cha polisi hapa mjini Babati. Global TV imezungumza na mashuhuda wa tukio hilo, hapa wanasimulia mkasa huo, namna ambavyo ulivyozua taharuki katika eneo hilo.
Mimi nilipofika hapa nimekuta watu tu wamekusanyana, wanapiga kelele na kijana moja wanamkamata, ambapo alioleta fujo hapa ndani ya baa hii ya nani Mekuzi. Kwa hivyo niliona kijana yule amefanya makosa, amekuja na panga na kumkata mwenzake. Kumbe jana walikuwepo wana msoso, walikuwa na furugu jana hapo. Sasa yeye akamwambia mwenzake kwamba nitaka kesho nitakuona. Amerudi tu, amefika hapo, amekuta, hajaangalia ni nani, akakuta mwenzake akamkata panga, ambapo hakuwepo kwenye hiyo mzozo wa jana.
Pengine hali ya ulevi inachangia kwa kiasi fulani.
Hali ya ulevi inachangia, na hapa kumekuwa na nyumba za ulevi, watu wanakunywa usiku kucha. Hii inashauri kabisa kama kuna uwezekano wa kufunga hii mabaa ya kunywa usiku kucha. Nana vijana wanapaa kabisa, wanaharibikiwa. Kwa hivyo tunaomba kabisa serikali iangalie na isaidie kwa baa hizi ambapo zitakunywa usiku kucha.
Unawashauri nini vijana sasa ambao pia wamekuwa wahanga?
Na washauri waache kabisa, waache kunywa pombe kama hizi ambaye zinawaharibu. Kwanza maisha yao yanakuwa mafupi kwa njia hii, kwa kweli haipendezi.
Ulisema unaitwa nani mzee wangu?
Mimi ni Mwinjilisti George Orina.
Kwa jina ninaitwa Peter Kokumu. Nimefika katika eneo hili la Mekuzi hapa karibu na uwanja wa mpira wa Babati Manyara. Kitendo nilichokuta kwa kweli ni cha kutia aibu sana, kwa sababu watu wanakunywa vileo wakati wa mchana asubuhi hii. Wakati huo ukiangalia ni utaratibu unafanyika kwa ajili ya kupokea mwenge. Mwenge wa Uhuru utazimwa hapa Babati mwaka huu. Kwa hiyo ningeomba vyombo vya usalama viwe karibu na mazingira haya kwa ajili ya kuangalia usalama zaidi, ili tusije tukaleta taharuki katika kwa ajili ya shughuli ya kupokea mwenge kitaifa.
Kwa upande wa polisi wamewahi kwenye eneo la tukio, unazungumziaje pia?
Polisi kwa kweli wamejitahidi kuwahi eneo la tukio, vinginevyo wasingewahi. Inawezekana hao watu walioleteana na tafrani hiyo, inawezekana pangetokea mauaji. Ndio.
Kwa namna ambavyo umeona tukio zima, unahisi nini kimetokea?
Kilichotokea kwa kweli kimesababishwa na unywaji wa pombe wa asubuhi. Ndio.
Unatoa wito gani kwa vijana kwa ujumla?
Wito unaotoka kwa vijana. Vijana asubuhi wajitahidi kwenda kwenye makazi na kutafuta riziki kwa ajili ya kujipatia mapato katika familia zao.
Kwa jina mimi naitwa Francis. Mimi ni mfanyakazi wa Mekuzi.
Hebu tuambie mazingira ya hii tukio ilivyokuwa na hali ilivyokuwa.
Hali ya tukio imesikitisha kidogo, sababu mimi nilikuwa nje kidogo ya ofisi. Niliporudi ofisini nikakuta ugomvi ukiendelea baina ya mhalifu na meneja wangu. Sasa mimi kuingilia ule ugomvi nikamkuta tayari mhalifu ameshamjeruhi meneja.
Alijeruhiwa wapi, eneo gani?
Alijeruhiwa upande wa kichwa na jamaa alikuwa na silaha kali, panga. Amemjeruhi kupitia panga.
Labda hali ya taharuki ilikuwaje? Wananchi naona walijaa pia.
Hali ya wananchi imewasikitisha kidogo wananchi, sababu ni mtu amekuja kufanya tukio ambalo alikutarajiwa kwa wakati kama huu na muda kama huu kwenye ofisi ya mtu. Na wananchi waliofika pale, kwa asilimia kubwa wengine wamestaajabika sana, sababu hawakutarajia tukio kama hilo lingeweza kutokea.
Una lipi la kuambia wananchi ambao wanafika hapa kwa
Mimi nawaambia wananchi wanaohusika hapa wasiogope, usalama bado upo. Naweza kutokea leo, leo limetokea, lakini nahisi hatajitokeza tena sababu nahisi ulinzi utakuwa mkubwa zaidi.
Polisi walifika kwa wakati pengine wakati tukio linaendelea?
Walifika tukio wakati limeshatulia. Tukio likiwa limeendelea, polisi hawakufanikiwa kufika kwa wakati.
Pamoja na hilo pia tulijaribu kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ambaye simu zake ziliita pasipo kupokelewa.